Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa, kukukaribisha kuja kuwahutubia wananchi katika sherehe zetu hizi za miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa, karibu sana.
Pamoja na wananchi wengine waliofika katika sherehe hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa jengo jipya la mahakama ya wilaya hapa mkoani Changaweni. Sambamba na hilo, ninawashukuru na kuwapongeza viongozi na wananchi wote mliojitokeza katika sherehe hii ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Ndugu viongozi na wananchi wote, sote ni mashahidi wa hatua kubwa za maendeleo zinazoendelea kutekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia uongozi wa awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mafanikio ya serikali ya awamu ya 8 yanaonekana waziwazi katika nyanja za siasa, utawala bora, uchumi, huduma za kijamii na namna utamaduni wa watu wa visiwa za Zanzibar unavyoenziwa na kuheshimiwa wakati wote. Maendeleo katika nyanja hizi yanashuhudiwa vizuri katika maeneo mbalimbali kupitia ujenzi wa miundombinu kama hii tuliyoshuhudia leo ya mawasiliano, majengo ya ofisi, majengo ya kutolea huduma za kijamii, pamoja na msisitizo uliowekwa kwenye uchumi wa bluu, uvuvi, kilimo cha mwani na kilimo cha mazao mbalimbali. Kwa upande wa ujenzi wa majengo ya ofisi, mpango wa serikali ya Zanzibar ni kuhakikisha yanajengwa majengo ya kisasa ya ofisi ili kuimarisha majengo bora ya kufanyia kazi na kuchochea utoaji wa huduma bora kwa wananchi wake. Ndugu viongozi, Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunafahamu kwa miaka mingi mahakama zetu zimekuwa na changamoto za miundombinu za majengo kama alivyosimulia mrajisi hapa. Kwa mfano, jengo linalotumika hivi sasa kwa jinsi nilivyomsikia kwa shughuli za mahakama ya wilaya halikidhi mahitaji halisi ya mahakama kwa sasa. Pamoja na ufinyu wa nafasi, jengo hili pia si rafiki kwa watumiaji wenye mahitaji maalum. Wananchi wanaofika kufuata huduma muda mwingi wanakosa sehemu maalum ya kupumzikia au kusubiri kuhudumiwa. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu umesema kabisa kwamba hata majengo yaliyopo hayawezi kuhimili teknolojia ya kisasa, yani TEHAMA. Hali hii ndio iliyopelekea Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuchukua hatua za makusudi kuja na mradi wa ujenzi wa jengo hili la mahakama ya wilaya pamoja na majengo mengine ya mahakama za mikoa na wilaya kule Unguja na hapa Pemba. Hivyo ujenzi wa jengo hili ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa majengo 7 ambao ulipangwa kufanyika katika mwaka wa fedha huu 23/24. Kwa upande wa Pemba, mradi huu wa loti namba 2 kama tulivyomsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu unajumuisha majengo matatu: mahakama ya mkoa wa Kaskazini, mahakama ya wilaya Micheweni na mahakama ya wilaya Mkoani hapa tulipo Changaweni. Ndugu viongozi, kwa upande wa jengo hili ujenzi wake ukikamilika utatatua changamoto ya mahitaji ya ofisi kwa watumishi wa mahakama na wadau wake wakiwemo mawakili wa serikali na wa kujitegemea, jeshi la polisi, chuo cha mafunzo ustawi wa jamii, watu wa msaada wa sheria, wananchi kwa ujumla na mahabusu wanaofika kusikiliza mashauri. Au nimeonyeshwa namna jengo hili lilivyosanifiwa kukidhi mahitaji ya sasa na wakati ujao, na kwamba limezingatia pia mifumo yote ya kiusalama na matumizi ya teknolojia na habari na teknolojia ya habari na mawasiliano. Serikali inaendelea kuwekeza fedha nyingi sana katika ujenzi wa miundombinu ya majengo ya ofisi, hivyo ni wajibu wa watumiaji wa miundombinu hii na wananchi kwa ujumla kuitunza ili iweze kudumu kwa miaka mingi ijayo. Kudumu kwa majengo haya kunahitaji matunzo endelevu, usafi wa matumizi sahihi ya umeme na mashine zilizomo ndani ya mifumo ya huduma mbalimbali ndani ya majengo haya. Lakini hivyo ni muhimu uongozi wa mahakama kuandaa mkakati maalum wa matunzo ya majengo yake yote yanayojengwa ili uimara na haiba yake vibakie kwa miaka mingi ijayo bila kuharibiwa. Ndugu viongozi na wananchi, nihitimishe hotuba yangu Kwa kukushukuru kwa dhati Mheshimiwa Jaji Mkuu. Kwa sisi tunaofahamu, Jaji Mkuu ndio kiongozi wa muhimili wa mahakama. Kuwepo leo hapa, mimi nakushukuru sana. Sio kwamba umeniheshimisha, lakini umeheshimisha hata sherehe hii. Wewe ni kiongozi wa juu kabisa wa mwisho katika muhimili huu, lakini umejishusha mpaka umekuja kwenye sherehe za wilaya. Hongera sana. Nakushukuru sana mtendaji mkuu wa mahakama ya Zanzibar pamoja na wote walioshiriki katika maandalizi ya hafla hii inayoakisi maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Kwa dhati kabisa niishukuru na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa hatua zake za kuujengea uwezo muhimili huu wa mahakama ili uweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na uhuru zaidi. Niwashukuru pia viongozi na wananchi wote mliofika chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa shupavu kabisa wa mkoa huu kujumuika katika sherehe zetu hizi. Bila shaka uwepo wenu hapa una maana kubwa katika kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo tarehe 12 Januari 2025 yatatimiza miaka 61. Kipekee nimpongeze mshauri mwelekezi aliyesimamia ujenzi huu, lakini na mkandarasi ambaye ni taasisi ya serikali ya JKU kwa kazi wanazoendelea kuzifanya. Niwahimize kukamilisha ujenzi huu kwa wakati na kwa ufanisi mkubwa, kama ulivyomsikia Jaji Mkuu amesikia na ana hamu kubwa ya kulipata jengo hili kwa wakati liweze kutumika. Kwa hiyo nawahimiza kukamilisha kwa wakati. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nawashukuru na kuwapongeza wenzetu wa muhimili huu wa mahakama, hususan waheshimiwa majaji, waheshimiwa mawakili, waheshimiwa mahakimu kwa kuendelea kutekeleza wajibu wenu wa kutafsiri sheria na kusimamia utoaji wa haki nchini. Niwaombe na kuwasihi kuendelea kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi, weledi na uadilifu mkubwa. Niwasihi pia wadau wote kuendelea kuheshimu muhimili huu na kulinda uhuru wake ili wasikutane na vikwazo wakati wa utekelezaji wa majukumu hayo muhimu. Serikali kwa upande wake itaendelea kujenga miundombinu wezeshi kama hii ya majengo tuliyoshuhudia leo ili kuwawezesha kufanya kazi katika mazingira mazuri kiutendaji. Nishukuru sana uongozi, serikali ya mkoa hapa kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini ofisi ya makamu wa pili wa rais ambaye ndio inasimamia masuala ya sherehe kwa maandalizi mazuri sana ya sherehe hizi za kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi yetu matukufu, kwa sababu hii ni moja, lakini sisi tumekuwa tunaangalia runinga, ni matukio mengi sana yamekuwa yanatokea hapa Pemba na Unguja ambayo yanahusiana na maadhimisho ya sherehe hii. Kwa hiyo naipongeza sana ofisi ya makamu wa pili ambaye ndio mratibu na msimamizi wa sherehe hizi, lakini nawapongeza sana wananchi na viongozi wote wa mikoa kwa maandalizi mazuri sana ya sherehe ambazo hata sisi tusiokuja huku kwa kupitia runinga na vyombo vya habari tunaona amefanikiwa vizuri sana. Kwa hiyo hongereni sana. Nimalizie kwa kuwapongeza kwa dhati viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wao bora na mshikamano wao ambao unawezesha mambo kama haya kutokea. Tumemsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu, ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ulivyowezesha hata kujengewa jengo la Mahakama Kuu hapa Zanzibar.
Mama Samia mitano tena. Dr. Mwinyi mitano tena.
Kwa hiyo tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa uongozi wao bora, ushirikiano walio nao ambao unaimarisha muungano na kudumisha amani na umoja na utulivu. Tanzania imetulia na Zanzibar imetulia, na ndio maana imewezesha yote haya kufanyika. Na hivyo Utulivu huo umesaidia sana, unaosimamiwa na viongozi wetu wakuu hawa, umesaidia sana kuchochea maendeleo makubwa kule Tanzania bara na hapa Zanzibar. Wenye macho haambiwi tazama. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde hawa viongozi wetu wakuu, na sisi kwa kila mmoja na dini yake tuendelee kuwaombea kwa umoja wetu, ili Mwenyezi Mungu awatunze, awahifadhi, awape afya na nguvu tele, waendelee kutuongoza kwa mshikamano kama tunavyoendelea nao hivi sasa. Waswahili wanasema msione vyaelea vimeundwa. Baada ya maelezo haya, nimalizie kwa kushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, nakushukuru, lakini nawashukuru tena waandalizi wa sherehe hizi kwa kunishirikisha. Nawashukuru sana viongozi wa mkoa huu na wilaya hii kwa kushiriki katika sherehe hizi. Nilikuwa nawaambia wenzangu nimekuja siku nyingi, Pemba niliyoiona miaka hiyo sisemi ni lini, lakini nitaka kubabaika kidogo. Maendeleo ni makubwa sana. Maendeleo ni makubwa sana. Kwa narudia kuwapongeza viongozi wetu waliopo na waliotangulia. Kwa vyovyote vile tunajua wote walitokana na Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo endelevu tunayoyaona na yanayoendelea hivi sasa. Mungu awabariki sana na washukuruni wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Kazi ya msingi niliyokuja kuifanya ni kuweka jiwe la msingi la mahakama ambalo nimeshalifanya tayari. Kwa hiyo hapa nilikuwa nahitimisha kwa maneno, lakini uwekaji wa jiwe la msingi nimeshamaliza. Kwa hiyo nafikiri wote tumeshuhudia pale kwamba nimeshamaliza ile kazi, lakini kuhitimisha kwangu ni kwa maneno haya mbele yenu waheshimiwa wananchi wa mkoa huu. Asanteni kwa kunisikiliza.